Before kabisa nilikwambia unaweza kumcheki kupitia akaunti yake ya Instagram, andika Mwaki_Msafi, alafu mimi na wewe tutakuja kuzungumza zaidi na zaidi. Mwaki, habari?
Safi kabisa.
Mambo ni aje?
Poa kabisa.
Karibu sana studio za 88.5 Tabora.
Ah, tuna enjoy.
Okay, ningependa kujua kwa mara ya kwanza kabisa hii ni mara yako ya ngapi unaingia Tabora?
Ah, Tabora ndo nyumbani actually.
Okay.
Ndio.
Ndo nyumbani, yani umezaliwa hapo. Umezaliwa maeneo gani?
Kaliwa.
Kaliwa wilayani huko.
Yeah.
Na mara ya mwisho umekuja lini? Umekuja lini na uliiachaje Tabora na sasa hivi umeikuta vipi?
Ah, mara ya mwisho nakumbuka tulikuja kipindi cha kampeni Kaliwa, kampeni za Dr. Alois Kwezi.
Okay.
Ndio.
Aha, watu wanakufahamu kama Mwaki Msafi, lakini tungependa kujua majina yako halisi na kazi ambazo unafanya.
Ndio. Kwa majina naitwa Emmanuel Mwakyoma, ni mwanafunzi wa chuo cha mipango Dodoma.
Okay.
Yeah.
Mwaki Mwakyoma.
Yeah.
Lakini wewe ni mzaliwa wa Tabora.
Ndio.
Kwa nini unaibrandi Mbeya?
Mbeya. Yeah, naibrandi Mbeya. Naibrandi Mbeya kwa sababu pia mimi ni Mnyakyusa ila nimezaliwa Tabora.
Mnyakyusa wa Tabora.
Ndio.
Kwa nini sisi hautu brand? Wewe kwa sababu ni Mnyakyusa lakini umezaliwa hapa hivyo.
Ndio.
Sasa kwa nini tumeenda sana Mbeya, hatuko hapa nyumbani?
Amna, mbona hata Tabora naibrandi sana sana sana.
Mimi sijaona jamani.
Kweli.
Sijaona. Yaani clip zako nyingi nimeingia kwenye Instagram nikaona sana ni Mbeya.
Amna, Mbeya kama ile brand ya Mbeya the Green City, ile ni brand ambayo naitangaza mimi.
Okay.
Ndio.
Kuna watu huko wamekaa sasa hivi wanasema Mwaki Msafi, mchekeshaji. Ameoa kweli?
Ah, mimi sijaoa, sijaoa.
Una mpenzi kweli?
Hapana.
Hivyo vyote hauna?
Ndio.
Unaishije?
Kawaida, na enjoy.
Okay, tumetoka kusikiliza clip ambayo mimi ni miongoni mwa clip ambazo nimezitoa kwenye account yako ya Instagram. Tungependa kusikia the real Mwaki Msafi yuko ndani ya studio za 88.5.
Okay.
Tuone unyama, wazee wamepigwa hawajapigwa.
We mkazi wa Tabora, wewe mkazi wa Tabora, huna nyumba, huna pikipiki, alafu unakula milo mitatu. Hiyo ni anasa. Watu tunakula milo miwili, tukijenga majumba mnatuona si Freemason. Utaratibu wa nchi gani kula milo mitatu wakati una nyumba? Wazee tumepigwa.
Wazee tumepigwa hatujapigwa. Anaitwa Mwaki Msafi ambaye unaweza pia kumfuatilia kupitia akaunti yake ya Instagram. Andika tu Mwaki_Msafi, alafu hapo utakutana na vitu vingi vya kwake ambavyo vitakufurahisha, vitakuchekesha, vitakufanya pia wewe uongeze siku. Mwaki, ulishawahi kumapproach mwanamke
Ndio.
wakati unamfuata, ilikuwaje?
Kumfuata tena kwenye simu tu.
Kwenye simu?
Yes, hapana.
Hivi live hamna? Kwa nini?
Basi tu, si mazingira.
Au ndo ile wanasema kwamba mwanamke akishakupa namba yake ya simu tayari chongozo hapo limehusika?
Hamna. Hamna, hizo ni za kizamani. Yeah.
Kizamani kivipi?
Sinaga cycle ya wanawake wa design hiyo.
Okay.
Ndio.
And unapomapproach mwanamke, kwa sababu wewe career yako ni comedian, anakuchukulia serious ama just kidding hivyo uchekeshaji tu?
Ndio. Yaani mimi huwa siaminiki kwenye jamii, kila anachoongea naonekana anachekesha.
Okay, tukizungumzia sanaa yako ya uchekeshaji, mpaka sasa hivi imekupatia mafanikio gani?
I say. Yaani uchekeshaji unaofanya. Kumbuka hata Tabora hii nimekuja kwa sababu ya kazi. Yeah.
Okay, na rasmi career ya kuchekesha umeanza lini?
Nilikuwa ni mwaka jana, mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Na watu wamekutambua kuanzia huo mwaka jana ama ulianza kustruggle kidogo?
Hamna Wasafi, yani wasanii kuliposti wa Wasafi kama kina Rayvanny, kina Lavalava, Mbosso, hao ndo wamenisupport sana, kina Baba Levo. Kwa bila hao nisingekuwepo hata hapa.
Okay.
Ndio.
Wewe pia ni mwanachuo, mbali na umesema unasoma.
Ndio.
Mbali na hivi unapata matangazo, uchekeshaji hivyo, unafanya nini kingine?
Mimi huwa najihusisha na uuzaji wa nguo. Dodoma na duka la nguo. Ndio.
Na hiyo kwa hiyo hivyo tu huko kuriposti na nini imekupa hii michongo yote ndo inakufanya unaishi?
Yaani unajua nimeanza kuigiza, ngoja tu trace back history.
Okay.
Nimeanza kuigiza nikiwa na followers 500 kama sikosei. Lakini sasa hivi unaweza kaangalia namba ni kubwa, na 38.4 followers. Na ukiangalia kuna mastaa ambao wamenifollow akiwemo Rayvanny. Kwa hiyo ni heshima ndugu yangu.
Okay, kwa heshima hiyo na heshima nyingi sana, though umesema wewe sana Wasafi nini ndo hivyo, yani umebezi huko.
Ndio.
Timu labda kwenye mpira nini?
Mbona hiyo inajulikana?
I don't know, tuambie sasa, kuna wengine huko wanakusikiliza lakini hawafahamu.
Yaani mimi ni mzee wa Man U, mzee wa Simba, na juzi nilikuwa na kilio.
Nimeona kwenye Instagram baada ya Yanga kuwapiga kimoja, ukawa umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram kwamba wamepigwa, wamefungwa.
Ndio. Yaani ukinikumbusha ya juzi.
Tushare experience na maumivu yako.
Yaani hamna kitu kilichoniuma kwa sababu ndo ilikuwa siku nakuja Tabora.
Oh.
Kwa nimeshuka tu kwenye basi nikasema ngoja niwahi game. Nikaenda somewhere Gamalo sijui. Nimefika kipindi cha pili pale tumepigwa. Man U kapigwa. Sina namna. Yaani tumepigwa hatari.
Poleni sana. Baada ya game ya Yanga na Simba kuisha, hiyo feeling, yani hizo mixed feeling, kwa sababu zilikuwa ni mechi mbili alafu zimechezwa siku moja, alafu matokeo yakawa sio mazuri kwa upande wenu.
Ndio.
Hiyo ilikuwa vipi kwa upande wako?
Iliniuma, lakini kitu kilichoniuma zaidi, unajua Man U naipenda sana. Man U naipenda mno. Afu tulikuwa unajua Ronaldo yupo Man U.
Wachezaji wakali ndani anawaangusha.
Ya, afu yani sikutegemea, afu nilikuwa nimebeti. Kwa hiyo nimepata hat loba mara tatu.
Hapo lazima maumivu yawe makali sana.
Ndio.
Tukiachana na masuala ya mpira, kwenye playlist yako ni nyimbo gani ambayo sasa hivi unaisikiliza sana?
Ngoma nayoisikiliza sana ni ngoma ya msanii wa Rayvanny kwenye lebo ya Next Level Music, ya kwenye EP ya Mac Voice, ngoma namba 4 Tam, Mac Voice featuring Rayvanny.
Na ndo first born wa NLM.
Yeah.
Kwa nini yeye? Na kwa sababu ndo ametambulishwa na ndo amekuja tu.
Hatujui management yake, lakini si unaona mwenye balaa lake ni hatari.
Basi sawa, kwenye EP ya Mac Voice track namba 4 Tamu, ambayo pia ameshirikishwa Rayvanny, si ndio?
Ndio.
Unaweza pia msikilizaji ukaitafuta ukaisikiliza ukasikiliza First Born wa NLM amefanya vitu gani. Lakini EP ina nyimbo 5, ambayo ya kwanza ni Nenda, ya pili Mama Mwenye Nyumba, ya tatu Nampenda, ya nne ndo kama hivyo amekwambia Mwaki inaitwa Tamu, na ya tano inaitwa Bora Peke Yangu. Alafu kuna bonus track inaitwa Pombe. Jamani, mambo ni mengi. Mtoto amekuja juzi, hana muda mrefu sana kwenye muziki, lakini ukicheki pia akaunti yake ya Instagram ni watu wengi wanamfuatilia, watu wanasikiliza nyimbo zake na vitu vingine kama hivyo. Umeletwa Tabora kwa ajili ya kazi, pengine kuna kitu chochote tutegemee kutoka kwa Mwaki?
Ndio, vitu vingi. Kwa sababu mimi napopata nafasi, mimi najichukulia kama ni mtoto wa Mbeya, mtoto wa Tabora.
Okay.
Kwa hiyo kuna vijana ambao wa Tabora hapa, kuna dogo mmoja anaitwa Sebatomi, anafanya poa sana.
Yeah.
Ni muda tu bado. Ila niamini mimi leo hii, Sebatomi ni next level. Sure.
We. Kwa hiyo tayari wewe una connection huko juu. Na Seba mara ya mwisho nazungumza naye alisema tunafanya vizuri lakini bado hatujapata tobo la kutoboa. Wewe tayari uko mjini unafahamiana na watu, pengine tutegemee nini kwa Sebatomi lakini kwako pia Mwaki?
Okay. Nachoweza kuwajuza hata watu wanaomfuatilia mashabiki wa Sebatomi, Sebatomi yupo njiani anaelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo na mimi kesho asubuhi nitakuwa njiani naelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo Sebatomi lazima nimpush. Yaani Tabora ni mama, Mbeya ni baba. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mbeya, mimi ni mtoto wa Tabora. Lazima nimsupport Sebatomi.
Oh yeah. Tunakubali na kusapoti vya nyumbani zaidi. Kwa hiyo kama Seba anaenda Dar es Salaam, kesho pia Mwaki atakuwa anaelekea huko huko, tegemee vitu vizuri. Si unajua kuna goma la moto ambalo tayari Seba analo. Kwa hiyo stay tuned kwa vitu vingine vingi kabisa vizuri. Tarejea baada ya muda mfupi, tunapata bonus track kutoka kwa DJ Mnyama, DJ Nyani. Tutarejea hapa. Nipo na Mwaki underscore, unaweza kumtafuta huko Msafi, alafu hata ukamDM ukamtafuta kazi zake na nini, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Napiga kimya kidogo, nitarejea baada ya muda mfupi. Kwenye Magic Style niko na NBC Tanzania. Sasa hivi wanakuambia karibu nyumbani na fufua akaunti yako ya NBC bure kabisa, na hautakumbushwa yale malimbikizo yako ya zamani. Kwa hiyo fika kwenye tawi lolote la NBC alafu utafufuliwa akaunti yako sasa hivi. NBC daima karibu na wewe. E bana, kama nilivyokuwa nimekuambia, niko studio na Mwaki Msafi ambaye yeye anajihusisha na sanaa ya uchekeshaji. Kama umeshamfuatilia basi utakuwa unafahamu ni nini ambacho anafanya. Mwaki, tu kwa kumalizia, washikaji wengi ambao wanajihusisha sana na masuala ya uchekeshaji wanaishia njiani, na wewe umebezi sana kwenye Instagram, pengine sehemu nyingine ipi ambayo unafanyia kazi zako?
Ndio. Ndio. Mimi nafanya sana chuoni nafanya sana. Yaani huwa nafanya live performance.
Okay.
Yeah. Kama stand up comedy ile.
Na hiyo ndo platform pekee unaona utaendelea ku maintain kwenye mainstream.
Yeah.
Kwa wale ambao wanakwama, pengine unadhani wanafeli wapi, wanaishia njiani?
Yaani katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Hata mimi nilivyoanza kufanya hizi ninazozifanya, yani unapopokea comment negative ndo zinakuboost.
Okay.
Usitake kusifiwa. So kila kitu unachokifanya Mwaki ya. Ukisoma comment unatukanwa. Umeona tunatukanwa, lakini ukijaribu kukata tamaa umefeli. Hutakiwi kukata tamaa.
Okay.
Basi as long as unajua kama wewe kitu gani unachokifanya, hutakiwi kukata tamaa.
La mwisho kwa vijana ambao wamesikiliza show leo ya Magic Style, lakini pia wamepata kusikiliza kitu kutoka kwa Mwaki, la mwisho kutoka kwako ambalo linaweza likawa inspiration kwao.
Jamani, tufanye kazi, tuishi kwa kumtanguliza Mungu. Yaani ukiangalia kwenye bio yangu ya Instagram nimeandika pale Mungu, heshima, juhudi. Hivyo vitu vitatu ukiviwin, maisha yanakuwa marahisi.
Say amen to that. Ebana, heshima, Mungu, juhudi.
Juhudi. Yeah.
Hivyo vitakutoa sana kwenye maisha. Kwa hiyo hakikisha hivyo unavizingatia neno hilo kutoka kwa Mwaki. Asante sana kwa kuwepo 88.5.
Asante sana.
Mungu akubariki na akujalie uzidi kutufurahisha.
Hongera. Asante.
Okay, msikilizaji, namrudisha DJ Nyani kwenye playlist ya mwisho aweze kumalizia malizia, alafu saa 9 na dakika 30 utapata kusikiliza mwendelezo wa simulizi ya Kifo Mkononi kutoka kwa mtunzi na msimulizi Christian Edward. Mimi naitwa Stefania Lyson T4 Baby Kipusa. Pia interview hii utaipata exclusive kabisa kupitia akaunti yetu ya YouTube, andika CG Online TV. Usisahau pia kusubscribe, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata notification kwamba CG Online TV kuna jambo. Yeah.